Kama sahii maziwa iko, unaona maziwa ndio hii hata imeshaanza kumwagika. So maziwa yangu ilirudi, but venye ilirudi bado unapata mtoto mwenyewe ako na appetite sana, so ashibi, like analianga na so sahii nataka kupump maziwa juu saizi bado amelala. And one thing mi niliambiwa, mtoto akiwa amelala nisimwamshe, ajiamshe peke yake. Na kuna time nilikuwa namwamshanga, huyu mtoto alikuwa anashindanga na kisirani. So siku hizi simwamshangi, namwachanga analala, akiamuka nitampatia maziwa yenye iko kwa matiti, akosa kushiba nampatia yenye nimepump, bado nikiona bado ako fasifasi nampatia formula. So hii ndio pump nilikuwa nayo, hii ya kitambo, hii yenye inakuanga na mawaya, this one. So but hii ikaspoil. Venye ilispoil ilikuwa hii design, sina nini yake, carton yake nilitupa, but imenipea service for long. Ikaspoil na pia kubeba nikienda job ama nikienda place ilikuwa ngumu, so bado niko nayo. Kuna venye inafanyanga kazi but si 100%, ili spoil in one way or the other. So ilibidi pia ni buy hii, ilibidi ni buy hii electric na pia hii ni wireless. So hii haina wire, so hii ndio natumia for the meantime kupump, na nilibuy ya titi moja, like nilibuy ya one ya matiti moja. Za matiti mbili zilikuwa bei yake ilikuwa juu. Hii nilibuy 3K kakiwa kamoja, mota yake iko nje, si kubuy yenye mota yake iko inbuilt because nilibuy according na mali pesa yangu inanifikisha. Sisemi hizo zingine ni mbaya, wala sisemi ingine ya waya ni mbaya, hapana. Yangu ni venye iliharibika and nilikuwa nataka kitu yenye naweza kuwa navaa kwa bra bado nikifanya kazi zangu juu as you all know, mi ni mwanabiashara, so kuna time ingine maybe niko kwa mat, unaona, at least ningekuwa na my own personal car ningeendelea kutumia ile, but niko kwa mat, maziwa imekuja. I remember the ndio nibuy hii kwanza, the last day nilikuwa kwa salon nikishukwa hizi vitu zangu zenye zinakaa nini, mop duster. So nilikuwa kwa salon, maziwa imejaa, sina kitu ya kupump, so that's why I ended up buying this one. Hiyo unaikanga tu kwa bra, unaendelea tu kupump. So but nilichoose yenye iko inaitwaje, hii mota imeundwa nje, reason being juu ya kukaa na moto. Yenye iko inbuilt nilinote moto inaisha haraka, hiyo ndio kitu nilinote. So I opt for kubuy hii yenye mota iko nje but bado ni wireless, na nilibuy 3K. Yeah, bado ni tu bei, hiyo vitu ni bei kali. Nilibuy 3K. So hivi ndio situation iko. So muniruhusu niende kwanza ni pump. So sahii nafaa nivae bra juu sahii sina any bra. So wacha niende nivae bra, nieke hii ni pump. Mtoto mwenyewe akiamka, yeye mwenyewe ndiye ata decide anataka matiti ama anataka yenye already nisha pump. But mimi huwa na prefer kumpea matiti, like nimpee matiti, nimpee matiti, nimpee matiti, akorogane nazo akorogane. Nikishaona afya imeisha kwa matiti, as in maziwa yote imeisha, ndio nampatia yenye nimepump kama bado iko. Kama imeisha nampatia ya formula. And by the way, nataka kuwafunza kutumia hii electric wireless pressure pump. Nataka kuwafunza kutumia hii, na bado nataka kuwafunza kutumia the previous one yenye nilikuanga nayo, hii ya wire, but sitawafunzia hapa TikTok. Are we together? Sitawafunzia hapa TikTok cause nataka niwafunze kwa YouTube. Nataka niende niwafunze kwa YouTube. So ukitaka ku YouTube yangu, YouTube channel yangu inajiita the same way inajiita hapa TikTok. Unaweza enda kwa YouTube channel yangu, hapo ndio nitakuwa na post. Sahi bado sijaipost. So sahi nataka niende nitengeneze video. Hizo mambo za kuedit ama ikuwe kitu perfect, mutani excuse kwanza. Nataka ni YouTube. Juu YouTube yangu nataka igrow. Hapo ndio nataka nikuwe nakuja nawapea information bila kukatakata cause TikTok timeline yake inakuanga kidogo. Nataka nianze kuwapea information cause bado sahi bado sija introduce mtoto wangu chakula. Sahi ndio nataka kumintroduce chakula, bado like ako na some few weeks to come ndio aanze kukula.
Nataka tuanzie hiyo journey huko YouTube, sawa? So YouTube already niko na existing channel inajiita @020shiko, the same way inajiita hapa TikTok. Enda tuweke jina tu kama hiyo, utanipata huko YouTube. Sijapost video mingi, nimepost video kadhaa. Bado mi ni mgeni huko, naendelea kidogo kidogo as I learn. So huko nataka nikuwe nawafunza, nataka kuwafunza kutumia electric pump, nataka kuwafunza kutumia hiyo ya waya, nataka kuwafunza kutumia formula, nataka kuwafunza venye mtoto anaekwa hiyo dawa ya bambam. Nataka kuwafunza zile vitu najua kuhusu venye mimi nimelea mtoto wangu. Muniambie ni mzuri ama ni mbaya. Wenye bado ndio wanaingia kwa hii motherhood journey, mnaweza ni copy ama mnaweza tafuta huko kwa ma comment. Wamama wengine wakikuja hapo wanaweza tupia idea zingine mpya, cause sisi sio wa kwanza kulea wala tutakuwa wa mwisho. Sawa, kuna wenye walitulea sisi wako na formula zao venye walitulea. Kuna sisi wenye tunalea watoto wetu, kuna venye tunawalea. Kuna wengine pia watazaa watoto wao wanawalea venye wanawalea. Like each and every day motherhood ni ile place you learn as you go on. Hakunanga mtu anakuanga expert wa kulea. So kuna mwenye ako like electric si mzuri, kuna mwenye ako like ange prefer tu kufinyafinya matiti. Like kila mtu ako na ile place, ile way ana prefer ale mtoto wake. Me, the only thing I do here kwa social media is just to share my personal experience. I be corrected or I educate somebody. And that's why nasemanga I am not an expert. It doesn't mean cause nimekwambia kitu fulani inafaa ifanywe hivyo. Sometimes naweza kuwa na share na maybe na share the wrong thing. Sawa? So ni mzuri even before useme wacha nifuate ya Shiko, do your own research, ask your doctor, because whatever that I'm sharing is very sensitive topic here. So we usikimbiange useme Shiko alisema mba. Before ufanye, do your own research. Anyway, so thank you guys for liking my video. Thank you for promoting my business, and also thank you for following me, for subscribing on my YouTube channel. Tupatane huko. Aki mjue na mjue mwende huko kwa YouTube msubscribe hata kama bado sijapost video. Okay, already niko na existing video huko, but kuna zenye nataka kuwapostia, kama venye hiyo pump inafaa ioshwe, venye unafaa uunganishe, venye unafaa ufanye ndio isiharibike, venye unafaa upump kwa matiti, for how long unafaa kupump, inatumiwango aje, maziwa ina expiringi siku gani, maziwa iko safe aje, like vitu kama hizo. Hapo tu ni story na wamama na mumama, story na wamama, watoto na mumama. Are we getting? So thank you so very much. See you on my next video.